Alipofunga kongamano la Afrika la mabadiliko ya hali ya hewa jijini Nairobi. Mkutano huo ulioanza siku ya Jumatatu na kuwaleta pamoja zaidi ya marais 20 na washiriki 300 ulikamilika leo. Rais Ruto alisisitiza umuhimu wa vijana kutekeleza mapendekezo yaliyotokana na mkutano huo. Ali Manzu alipata fursa ya kuzungumza na kijana mmoja anayeangazia mabadiliko ya tabia nchi na kutaka kufahamu iwapo vijana wanaufahamu kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa na athari zake nchini na ulimwenguni kwa jumla.
Mapendekezo ambayo yameweza kutolewa na mashirika mbalimbali ambayo yanaangazia sana masuala haya ya mabadiliko ya tabia nchi na vile vile wana miradi ambayo inaendelea kwa jamii mbalimbali. Hivi sasa na kijana mmoja ambaye anajiita The Global Climate Champion. Ameshiriki katika mikutano kadha wa kadha ambayo inaangazia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Ana mawazo ambayo bila shaka angependa kuelezea baadhi ya Wakenya. Kwanza yeye ni kijana, pili pia ni mfanyikazi katika shirika moja linalojulikana kama VSO. Almasi, habari ya leo?
Nzuri sana, sijui nawe.
Salama sana, tunashukuru sana. Ukiwa Global Climate Champion, kazi yako ni nini kama kijana?
Naam. So kazi yangu kama kijana ni kuhamasisha, kuhakikisha vijana wenzangu na jamii katika mpaka mashinani wanaweza kupata ujumbe wa masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Kadri mambo yanavyoendelea kibadilika, mbinu za kiteknolojia na mbinu ambazo zinaweza tumika kukabiliana na hali hizi za mabadiliko ya tabia nchi.
Unadhani kijana anaelewa kwamba kuna athari za mabadiliko ya tabia nchi?
Na bado vijana hawajaelewa ya kutosha, na bado pia vijana hawajaweza kuweka ile juhudi ya kutosha kujihusisha na masuala haya. Bado hapo kuna gap kubwa sana.
Hii gap imeletwa na nini? Tatizo liko wapi? Je, ni asasi hazitoi taarifa zinazohitajika ili vijana wapate kuzielewa, ama manake mimi nawe tumetembea maeneo mengi na tumeona athari za mabadiliko ya tabia nchi. Vijana hawatembei kujionea kwa nini miti imekatwa, kwa nini hakuna mvua, kwa nini kiangazi ni cha muda mrefu. Hii gap inatokamana na nini? Pengo hili na tunaliziba vipi?
Naam. Jambo la kwanza nitasema kwa ukweli, na vijana watanisamea, sisi wenyewe kujitolea, kutaka kujihusisha, kutaka kuwajibika. Jambo la pili pia sisi kuhusishwa na stakeholders tofauti tofauti, ambao nashukuru Kenya naona rais wetu aliweza kubadilisha ile sheria katika ile Climate Change Council akaweza kuweka youth representative. Kwa hivyo tuko katika mkondo mwema na tunaweza fanya mema zaidi.
Sasa uwakilishi wa kijana pale umepewa fursa ya kupaza hisia. Ni kitu gani kinachohitajika kufanya na wewe kuhakikisha kwamba mawazo na maoni ya vijana yanafikishwa kule ambako wanavyotakikana?
Naam.
Kwa mfano, umetaja hili baraza ambalo linakusanya mawazo kama haya.
Naam. Jambo la kwanza kuhakikisha kuwa tunajielimisha. Kuna njia tofauti tofauti za kupata hii elimu. Kuna wataalamu, kuna resources tofauti tofauti hata online. Ni kuchukua ile jukumu, kujihusisha, kuweza kujielewesha, ndio utaweza kuwa na ile sauti, utaweza kuelewa wajibu wako katika swala hili ni gani, na ili uweze kupatiana mchango wako. Naam.
Sasa wewe kama kijana hivi sasa uko na shirika laitwa VSO, kazi yako ni nini pale?
Naam. Naam. So kazi yangu katika shirika VSO kama Youth Champion ni kuhakikisha kuwa ile miradi ambayo inafanyika lazima kuna sauti na kuna matamanio na matakwa ya vijana kuwa yanatekelezwa. Unajua sana sana huwa unapata miradi mingine inafanywa bila kuwahusisha vijana. Sasa mkienda pale uwanjani unapata mnafanya mradi lakini haitoi zile results ambazo zinaweza kumgusia yule kijana na kumwendelezesha. Kwa hivyo kazi yangu ni kuhakikisha kuwa sauti ya vijana inaingia katika kila miradi, kuanzia pale katika design level, katika implementation mpaka katika kufuatilizia ile miradi inaendelea kiasi gani.
Tuje kwenye hizi athari. Mkutano huu umezungumzia mambo mengi ikiwemo athari ambazo ziko wazi ambazo hakugusia sana lakini inafahamika. Cha msingi ni kwamba baadhi ya washikadau hapa, nikizungumzia wafadhili wakuu, wamekuwa wakitoa ahadi tu bila kuhakikisha kwamba zinatimizwa. Ahadi nyingi zimetolewa ni ahadi za fedha. Serikali hii imesema hii, shirika hili limesema hii, miaka ya nyuma mpaka saa hizi ni kama haijatekelezwa. Wasia wako ni upi katika kuhakikisha kwamba miradi inafanyika kwa vijana na kupitia miradi hiyo ni ufadhili kwanza upatikane?
Naam. Jambo la kwanza, tuache kutegemea kwa sana. Tunafaa kuchukua desturi ya kutumia kile kidogo tulichonacho kuweza kutatua matatizo yetu. Unajua pia katika kungoja rasilimali ziletwe na hatutumii zile zetu kidogo tulizo nazo, pia inachukua muda, inatupatia changamoto katika kutekeleza zile commitments ambazo tumetengeneza. Na pia kuinvolve, kuhusisha jamii katika mashinani.
Jamii ambao wengine labda hata hawajasoma lakini pia wanachangia pakubwa, wanaweza changia pakubwa katika ile elimu, tunasema elimu ya kitamaduni kuweza kuchanganya na elimu ya kisayansi kuweza kukabiliana na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hivyo haya ni mambo muhimu sana yafaa kuzingatiwa, ndio tuendelee sasa kusukuma ile 100 billion ambayo iliwekwa katika pale Copenhagen, watu walipromise kuwa tutakuwa tunaweka kwa climate fund, ndio tunaendelea kusukuma. Unajua, jisaidie kwanza ndio uweze kusaidia. Utakuwa na ile sauti, mtu atakuheshimu, anaona kile kidogo umeweza kufanya na anaweza pia kuongezea kwa kile ambacho umeweza kufanya.
Mwisho kabisa, wewe mwenyewe binafsi umekumbana na tatizo gani ambalo limechangiwa na athari hizi za mabadiliko ya tabia nchi?
Naam, mimi binafsi naishi katika kaunti ya Kilifi. Na kaunti ya Kilifi ni asilimia kubwa ni asali, yani ni kule kuna ukame mkubwa ambao ukame umetatiza food supply, chakula kimeweza kupungua kwa idadi, kumeweza kuwa na umaskini. Unapata wale watu ambao wanaishi katika zile sehemu za mashinani wanahama kwa wingi kuja mijini. Mjini pia bado rasilimali hazitoshi, kwa hivyo unapata yani kuwa na umaskini mpaka pale mjini. Na pia unajua idadi ya watu ikiongezeka mjini, mambo kama takataka, jinsi ambazo tunaweza zimanage, yani sisi katika human consumption tunaendelea tukiharibu na hatutumii sustainable consumption katika mambo kama haya. Kwa hivyo tumekuwa tukichangia kwa wingi sana kama binadamu. Naam.
Umetaja mambo ya jamii na siwezi kuacha bila kuuliza, je, jamii inahusisha katika kurekebisha hali ambayo imeharibiwa na mabadiliko ya tabia nchi?
Tumekuwa tukijitahidi kuhusisha jamii kupitia serikali ya kaunti. Kwa mfano kama katika kaunti yetu tuko na sheria ambayo ni ya Climate Change Act ambayo imewekeza, kuna kamati kule katika wadi ambazo zinaitwa Climate Change Planning Committee. Mimi kwanza ni member katika hiyo committee, na jukumu letu moja ni kufanya mikutano na wanajamii kupitia channel tofauti tofauti, kutumia kama wazee wa vijiji, wazee wa nyumba kumi, wazee wa kidini, viongozi wa vijana, ili kuweza kuelewa ni vipi tunaweza shirikiana kwa pamoja kufanya jambo hili. Ingawa rasilimali ni kidogo, kufanya mikutano kama hii, public participation is very expensive, lakini ni jambo ambalo tunafaa kuwa intentional, tujitolee tuweze kufanya.
Kwa taifa la Kenya, tumeshinda nini kuandaa mkutano kama huu kwa mara ya kwanza ambao ni mkutano mkubwa sana?
Naam. Kwanza ni fahari, najihisi ni fahari kubwa Kenya kuweza kuandaa mkutano kama huu. Na unajua mkutano kama huu ni fursa kubwa ya nchi tofauti kuja kujiasasi katika zile commitment tumekuwa tukiweka, tumefikia wapi. Nchi tofauti tofauti zimekuja hapa, wataalamu tofauti tofauti wamekuja hapa, tumeweza kubadilishana mawazo. Kuna jambo ambalo tunaweza kuwa tunalemewa hapa Kenya, lakini nchi fulani wanalifanya kwa urahisi sana. Tunaweza pia hiyo knowledge exchange, jambo muhimu sana, na ni matumaini yangu kuwa tutachukulia maanani yale ambayo tunajifunza kutokana na warsha kama hii na pia kutekeleza yale mambo ambayo tunaahidi.
Asante sana Almas Mohamed, tunakutakia kila laheri.
Naam. Naam.
Leo ni siku ya mwisho, lakini tuna imani kwamba mapendekezo yatakayotokea hapa basi mtaleta kwa chini kabisa ili jamii iweze kufaidika nayo.
Naam.
Sio kila kitu hapa Nairobi ama miji mikuu ambayo imestawi. Mtazamaji, basi ni Almas Mohamed huyu, mmoja wa vijana ambao wamehusika sana katika masala haya ya mabadiliko ya tabia nchi. Ile dhana kwamba kijana hajui kwaendelea nini, kidogo anajaribu kuifuta kwa sababu ameshuhudia baadhi ya athari ambazo zimeharibu maeneo hayo, maeneo ambayo bila shaka awali yalikuwa yanategemewa vyema kwa masuala labda ya kilimo na kadhalika, ambayo na rasilimali zake, lakini hivi sasa kutokamana na athari hizo yameendelea kuharibika, lakini kuna mchango ambao wanajaribu kufanya kuhakikisha kwamba wanarudisha hali ya kawaida. Na pia yeye mwenyewe anasema kwamba vijana, amkeni, haya mabadiliko ya tabia nchi ni ya kweli, yapo na athari zake zipo. Na kurudisha studio kutoka hapa jengo la KICC jijini Nairobi.
Sadakta, asante mwenzangu Ali Manzu kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, sasa tuzamie hili ambapo katibu mkuu wa zamani wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon vilevile ametoa wito kwa vijana wa Afrika ama wa Kiafrika kutoa changamoto kwa viongozi wao kulipa uzito swala la kukabiliana na hali ya hewa. Aliyasema hayo na vilevile akitaka vijana kuwa na sauti zao muhimu katika kuhakikisha viongozi wanalifanya bara hili la Afrika kuwa sehemu bora ya kuishi. Ki-moon Aliyasema hayo alipokuwa akifungua mazungumzo ya ngazi ya juu kati ya vizazi yenye lengo la kuleta ufumbuzi wa kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa barani humo. Alisema mustakabali wa bara la Afrika hautokani tu na maamuzi ambayo viongozi huchukua, bali katika kuhakikisha kuwa tunashirikiana nayo.
It is Africa's number one priority for climate action. There is no time to waste. Too much has already been